Karibu tena kwenye chaneli yangu ambapo tunazungumzia masuala ya afya na mwili. Leo nitazungumzia moja ya mambo ya hatari zaidi ambayo yanaweza kusababisha kutokuwa na nguvu za kiume na jinsi ya kuepuka tatizo hili. Kaa nasi hadi mwisho ili kupata ufahamu wa kina. Kuna sababu nyingi zinazoathiri nguvu za kiume, lakini kitu hatari zaidi ni msongo wa mawazo. Ndiyo, stress inaathiri zaidi akili yako. Inaweza kuharibu uwezo wako wa tendo la ndoa kabisa. Wakati mwili wako unakumbana na msongo wa mawazo, homoni ya cortisol inapanda. Cortisol inapopanda kwa muda mrefu, inasababisha kupungua kwa homoni ya testosterone, ambayo ni muhimu kwa kudumisha nguvu za kiume. Mwili wako unaanza kupoteza uwezo wa kupumzika na kufurahia tendo la ndoa, hali inayopelekea kuharibika kwa nguvu za kiume. Lakini habari njema ni kwamba kuna njia rahisi za kudhibiti msongo wa mawazo na kurejesha afya yako ya kiume. Njia ya kwanza ni kufanya mazoezi mara kwa mara. Mazoezi yanaweza kupunguza kiwango cha cortisol na kuongeza homoni za furaha, endorphins, ambazo hukusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Mazoezi kama kukimbia, kuinua uzito au hata yoga vinaweza kusaidia sana. Epuka matumizi ya pombe kupita kiasi au kuvuta sigara, kwani hivi vinachangia kuzorota kwa afya yako ya kiume kwa jumla. Pia, kuzingatia lishe bora ni muhimu. Vyakula kama karanga, mbegu za maboga na samaki wenye omega 3 husaidia kuongeza uzalishaji wa testosterone na kuboresha mzunguko wa damu ambao ni muhimu kwa nguvu za kiume. Cha msingi zaidi, tafuta njia za kupunguza msongo wa mawazo kwenye maisha yako. Jaribu kufanya mambo unayoyapenda, kuzungumza na marafiki au hata kufanya meditation. Hivyo ni muhimu kutambua kwamba msongo wa mawazo ni adui wa nguvu za kiume. Lakini kwa kuzingatia mazoezi, lishe bora na mbinu za kudhibiti msongo, unaweza kujikinga na tatizo hili. Usisahau pia kutafuta msaada wa kitaalamu kama hali haibadiliki. Kumbuka, afya yako ya kiume ni muhimu kwa maisha yako ya furaha. Hivyo, chukua hatua mapema. Asante kwa kutazama. Kama unapenda maudhui haya, hakikisha unabonyeza kitufe cha subscribe na kengele ya taarifa ili upate video mpya moja kwa moja. Tuonane tena kwenye video ijayo.